Siku moja baada ya waziri wa maji na umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge kutoa maagizo kwa watendaji wa kampuni ya maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO kufuatilia viwanda na majumba marefu endapo maji wanayotumia ni ya kisima au yameunganishwa kihalali na DAWASCO na mwenendo wa ulipaji wa ankara zao, mmiliki wa nyumba moja yenye ghorofa 8 iliyopo Ilala Mchikichini amekutwa amejiunganishia huduma hiyo kinyemela kutoka bomba kubwa. Beatrice Eriki anaarifu zaidi.
Kwa hiyo hii ndio connection inayoingiza maji ya DAWASCO anayoyatumia kwa njia ambazo sio za utaratibu. Na hii hapa ndio connection yake inayoingiza maji yake ya kisima.
Hatua hiyo ni juhudi zinazofanywa na wafanyakazi wa DAWASCO wakiwa katika operesheni ya kuwasaka wezi wa maji, hususani wale wanaoishi katika majumba marefu na viwanda, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la waziri wa maji. Akizungumzia tukio hilo, meneja DAWASCO Ilala Mhandisi Ramadhani Mtindasi amesema baada ya kufika katika nyumba hiyo yenye apartment 8 wamebaini kuwepo njia mbili za maji, moja ya DAWASCO na nyingine ya kisima, ambapo baada ya kuulizwa kwa njia ya simu mmiliki wa nyumba hiyo amekana kuwepo kwa bomba la DAWASCO nyumbani kwake na kudai kuwa yeye anatumia maji ya kisima.
Leo tuko Ilala, eneo hili wanaita Ilala Mchikichini, nyuma ya magorofa haya ya gorofa za jeshi ambazo pia pana nyumba za National Housing. Jengo hili tumefika asubuhi ya leo kwa watoa taarifa wetu, wametupa taarifa kwamba mteja huyu anatumia maji yetu pasipo kuyalipia. Baada ya ukaguzi, ni kweli tukagundua anatumia maji yetu pasipo kuyalipia. Kama unavyoona, ana connection mbili, ana line inayoleta maji ya DAWASCO hii inayoingiza, na pia ana connection inayoleta maji yake ya kisima. Kwa hiyo anachokifanya, ana blend maji ya DAWASCO na ya kisima, lakini yale ya DAWASCO halipi chochote.
Nimekuja kushuhudia, nimeona kuna baadhi ya bomba ambalo wameunga la maji ya DAWASCO walikuwa bado yanatoka, tumeyaonja, tumeona, na la bomba la chumvi mpaka sasa hivi ukienda kufungua bado linatoa maji ya chumvi. La DAWASCO kwa sababu maji yamekatika halitoi maji. Kwa maana hiyo tumeshirikiana nao tukajaribu kutafuta jina la mmiliki, tumelikosa, lakini mwenyekiti wa serikali ya mtaa ana namba ya simu ya mwenye jengo, tumempigia, amepigiwa na viongozi, akadai kwamba yeye nyumba yake amechimba kisima, hatumii maji ya DAWASCO. Lakini baadhi ya mlinzi na familia wanaokaa wanasema wanapata maji ya DAWASCO.
Mhandisi Mtindasi ametoa wito kwa wakazi wa Ilala kuwa operesheni hiyo ni endelevu na kwa yeyote atakayebainika kufanya vitendo kama hivyo, hatua za kisheria zitachukuliwa na kuweka wazi kuwa mteja kama huyo aliyebainika kujiunganishia maji kutoka moja kwa moja kwenye bomba kubwa la DAWASCO atatakiwa kulipia makadirio ya ankara isiyopungua shilingi 48,000 kwa mwezi kwa miezi 24 kila apartment moja. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.